Kilomita 1 kutoka kwa mpaka wa Kenya na Somalia, shule ya upili ya Arabia kaunti ya Mandera imekuwa ya hivi punde zaidi kushambuliwa na wanamgambo wa Al-Shabaab. Kulingana na kamishna wa kaunti hiyo Kutswa Olaka, wapiganaji wapatao 20 wanadaiwa kuingia shuleni humo na kushambulia eneo la malazi la walimu kwa kilipuzi kabla ya kuwafyatulia risasi. Walimu wawili wasiokuwa wazaliwa wa kaskazini mashariki mwa Kenya walipoteza maisha yao baada ya kupigwa risasi. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Abdi Siad ametoa wito kwa idara za usalama kuongeza idadi ya maafisa wa polisi wanaolinda kituo hicho cha elimu. Maafisa wanne wa akiba waliokuwepo shuleni humo wakati wa mashambulizi hayo walizidiwa nguvu na kutoweka.
Oh yes, it's me who called you.
Katibu mkuu wa muungano wa walimu wa shule za sekondari Omboko Milemba akisuta serikali kwa kile alichotaja kukosa kuwapa walimu ulinzi wa kutosha katika eneo la kaskazini mashariki.
Up to about 98 teachers in the last 5 years have been lost in the northeastern Kenya. And these are brains and people whom not only the families, but the government of Kenya has invested in order to train them as a human resource to serve this country, Kenya.
Waziri wa usalama Fred Matiang'i ameamuru wakuu wa vyombo vya usalama katika eneo hilo kufika Nairobi Jumatatu ili wajadiliane jinsi usalama utakavyolindwa katika eneo hilo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.